Siku chache zilizopita kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Chawa Pro Max Official Baba Levo, huyu ni hitmaker wa ngoma ya Shusha akimshirikisha star wa muziki wa Bongo Flava wa Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, aliweza kushare baadhi ya post kwenye Instagram account yake akionekana kuweza kumshukuru Diamond Platnumz kwa kiwango kikubwa sana baada ya yeye Diamond kuonyesha support ya kiwango cha kipekee zaidi kwenye kuisupport kazi ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava ya Official Baba Levo kusimama tena kwenye kilele cha miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa kwa sana kwa sasa hivi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. And good enough, kikubwa ambacho kinamfanya Baba Levo kuonekana akiendelea kuchukua headline kubwa zaidi ni kuweza kutengeneza vitu viwili kwa wakati mmoja. Anaandika, anaimba muziki, lakini pia kama haitoshi ni miongoni mwa washikaji ambao wanacheza kwenye ile upande wa best comedian, ambapo always anachokizungumza yeye mwenyewe ni kama kimetengeneza uwiano mkubwa sana wa watu sasa hivi kufurahi kabla hata jamaa hajatengeneza mazingira kuweza kuwachekesha baadhi ya watu. So hiki ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vimeonekana kumpa uwezo mkubwa sana mshikaji wetu wa kuitwa Baba Levo kuendelea kuliteka soko la muziki wa Bongo Flava na wafuatiliaji wake katika siku za hivi karibuni. Back katika siku chache zilizopita, Baba Levo kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram alipata nafasi ya kuweza kushare some post ambayo watu walipigia mstari kama sehemu ya ujumbe ambao ulionekana kuweza kuzungumzwa kwenye kiwango kikubwa zaidi na baadhi ya wadau kwamba inawezekana mshikaji wetu akiitwa Baba la Baba, Baba Levo kupitia kwenye Instagram account yake alichapisha ujumbe ambao unaonekana kuweza kumpa kongole la kiwango cha kipekee zaidi star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ambapo Baba Levo kwenye Instagram account yake aliandika: Baba Levo, kwa wema alionitendea Diamond Platnumz, kama ningekuwa demu ningemzalia watoto watatu. Namshangaa sana Zuchu, ndio maana anasema nimekashusha na sukari zake YouTube, akiweka emoji za kuchekelea akasema kwa kweli Shusha imenipa heshima kila kona ya mtaa and thanks big. Alichokisema Nay True Boy kiukweli, ndani yake kama kumeibua maswali mengi sana kwa baadhi ya wadau katika sanaa ya muziki wa Bongo Flava katika siku za hivi karibuni. By the way, ilikuwa ni headlines kubwa sana ambayo washikaji wengi wamepata time ya kuweza kuijadili kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, katika mtandao wa kijamii wa Instagram wa Official Baba Levo baada ya kuonekana kuzungumza hivyo. By the way, ilikuwa ni kama utani, na hiyo yote ilikuja baada ya hitmaker huyu wa ngoma ya Shusha kuweza kupewa shavu kubwa zaidi la Diamond Platnumz kuweza kuigharamia video yake ya Shusha ambayo anasema ilichukua zaidi ya milioni 28 kwa mujibu wa Baba Levo mwenyewe ambaye alikuwa na share na online platform mbalimbali katika kuweza kutoa taarifa mbalimbali. Lakini kama haitoshi, pia Baba Levo inawezekana haya yote aliyazungumza baada ya ile link up kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Even though tunafahamu Diamond Platnumz alimtengenezea mazingira ya Baba Levo ya kumnunulia gari aina ya Harrier nyeupe, ambayo Baba Levo juzi kati tulisikia taarifa kwamba ameiuza, anataka afanye mchakato wa kujenga nyumba ili awe ni baba mwenye nyumba mjini na sio baba mwenye gari town, ili awe anapata nafasi ya kuweza kutoka mzigoni kwake pale kwenye kipindi cha mgahawa, anarudi nyumbani, anakaa nyumbani kwa raha mustarehe katika namna moja ama nyingine, kwamba wanaendelea kutizama na kuifuatilia kwa sasa hapa hapa kwenye YouTube channel. Sasa kwa sababu hii hapa imekuwa ni headlines kubwa sana na ni kama imeweza kuchukua sura kubwa sana kwa baadhi ya wadau mbalimbali wa sanaa kutoka nyumbani Tanzania. By the way, kumekuwepo na comment tofauti tofauti sana zikizungumza kuhusiana na huu mchakato. Sasa star wa muziki wa Bongo Flava, of course Hip Hop Tanzania, pia huyu mshikaji wetu wa kuitwa Nay True Boy, Nay wa Mitego, hajalifumbia macho hili la Baba Levo kama mwanaume kuzungumza kwamba yuko tayari, pengine angekuwa mwanamke angeweza kumzalia star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz watoto watatu kutokana tu na msaada au love ambayo amepewa mshikaji wetu kwenye sehemu ya kazi ya sanaa na mshikaji wetu wa kuitwa Diamond Platnumz. Sasa Nay wa Mitego kwenye Instagram account yake, kwenye Insta story amekuja na post ya kwanza akasema, kama Baba Levo amefikia hatua ya kutamani kutaka kumzalia mwanaume mwenzie, basi tafuta hela mpaka washikaji watamani kukuzalia. Ameandika hiyo kwenye Insta story yake ya kwanza wa kuitwa Nay True Boy TZ, ambaye anatumia hivyo kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Post ya pili ambayo ameichapisha kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa Instagram anasema, yani kwa mtindo huu siku Diamond akijisikia tu anasema kumfokonyoa mwanaume basi Baba Levo kaisha yani. Anasema yani anabikiriwa kiulaini kabisa katika mazingira ambayo mshikaji wetu naye True Boy ameweza kuyazungumza katika ukurasa wake wa kijamii wa Instagram kupitia kwenye Insta story yake baada ya taarifa ya Baba Levo kushare kwenye mtandao wa kijamii siku chache zilizopita ya kwamba yani mshikaji kama angekuwa ni mwanamke au ye mwanamke ni jinsia kike au ni dem angemzalia Diamond Platnumz watoto watatu. Anasema anamshangaa sana Zuchu, so watu wakawa wanapigia mstari kwamba sasa inaonekana kama kuna kitu kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ama Baba Levo anataka kuitumia hiyo as a connection dot kwa ajili ya kuweza kumuunganisha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu katika kile ambacho kinaonekana kuweza kupigiwa mstari sana katika siku za hivi karibuni. Sasa imekuwa ni kawaida sana kwa Nay wa Mitego ama Nay True Boy kuzungumza katika mrengo wa kuweza kuachana baadhi ya artist katika mazingira tu ya kuweza kuishabikia game ya muziki wa Bongo Flava. Kama unakumbuka last post ambayo tulishare kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tulitoa taarifa kuhusiana na Nay wa Mitego kumchana Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na mshikaji wetu wa kuitwa Ali Kiba, ambapo kuna kipindi fulani washikaji walikuwa kwenye ile room ya kushindanisha wafuasi, yani kushindanisha watu ambao wanaenda kuhudhuria kwenye show zao. Alafu jamaa akawa na mind kama show za bure, yani Diamond alikuwa anafanya Tumwasha na Tigo, alafu Harmonize alikuwa anafanya show na kinywaji cha Sayona ile, by the way, yes, ambazo kwa wanazifanya kule katika mikoa mbalimbali, na ile that time alikuwepo pale mkoani Mtwara nyumbani kwao. So mshikaji akaja akawapiga maneno sana, akasema haiwezekani wewe unaanza kujisifia eti umejaza watu wengi wakati unafanya show za show za bure. By the way, alikuwa mshikaji wetu wa kuitwa Nay wa Mitego, Nay True Boy, baada ya kuweza kushare hiyo post kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Sasa ameibuka sasa hivi na kumpiga kijembe ama kumpiga maneno official Baba Levo kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Kisa kikubwa ikiwa ni star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Diamond Platnumz, baada ya hili tukio ambalo linaonekana kuweza kuzungumzika. Watu wanasema inawezekana Nay wa Mitego ametengeneza mazingira kama ya kuweza kutengeneza msingi wa kiki, kwa sababu Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao wamebeba kiki. Kitendo cha yeye tu kumtaja, maana yake anatoa nafasi kubwa zaidi ya watu wengi kumzungumzia. As ambavyo tunafahamu pia Nay wa Mitego ni hitmaker wa ngoma ya Go Barbara ambayo ameiachia mwaka 2021, na by the way ni moja kati ya track ambazo zinaendelea kufanya vizuri sana kwenye soko la muziki wa Bongo Flava katika siku za hivi karibuni. Kuna mda wangu mshikaji wangu anasema ukitaka Musa kufahamu kiki lazima umzungumzie Diamond Platnumz, na Nay wa Mitego True Boy TZ naye lazima aingie kwenye huu upepo au huu mtego. Si unajua ngoma haziendi bila bifu bifu, yani lazima utengeneze uwiano wa kumzungumza vibaya Nasib ili uweze kutengeneza walau wanasema mtiririko fulani hivyo ngoma zako kuzungumziwa, au sio? So Diamond Platnumz wanasema ni kama anatengenezewa mazingira kuweza kuzungumziwa sana, na ndio maana Nay wa Mitego ameiona hiyo as fursa na kuweza kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kumtaja dhahiri shahir ya kwamba Baba Levo ndiye chanzo cha yote, na chanzo kikubwa alikuwa ni Diamond Platnumz, hadi Baba Levo kufikia hatua ya kuzungumza kwamba angekuwa mtoto wa kike angeweza kumzalia mshikaji wetu wa kuitwa Nasib Nyange, si ndio? Yeah. So mimi nahisi jamaa atakuwa ni moja kati ya watu ambao wametengeneza kitu kikubwa sana, lakini Nay ana akili nyingi au sio? Ni miongoni mwa akili ambazo zimetafsiriwa kwamba ya kwanza ni dongo kama kwenda kwa Baba Levo. Na ya pili ni kama ujumbe ambao unaweza kwenda kutengeneza headline za kumwezesha kuweza kusogea kibiashara, na engo ya tatu ni kama inaweza kutengeneza uhasama baina yake yeye pamoja na official Baba Levo baada ya hiki ambacho amekizungumza yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Kwa wale ambao wanaendelea kutizama na kuendelea kufuatilia kwa sasa hapa hapa kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube, au sio? Hakuna latest post yoyote ama latest reply ambayo Baba Levo ameweza kuizungumza.
Kwenye hiki ambacho kimepigiwa mstari na mshikaji wetu akuita Nay True Boy, zaidi ya kwamba Baba Levo ameendelea kukaa kimya tu na akiendelea kufanya promotion ya ngoma yake ya Shusha. By the way, sasa tunafahamu pia Shusha inaendelea kusonga international zaidi, na hata yeye mwenyewe Baba Levo ameendelea kushare kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kwa ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa. So far so good. Hiyo ni moja kati ya stories ambazo zinaendelea kuzungumzwa na Baba Levo. Yes, tunafahamu ngoma yake ni kama ina wiki moja hivi ikiwa kwenye trending tab kwenye YouTube na ikiwa na wafuasi zaidi ya milioni 1 na